Guys, wangapi umewatch game ya Canada versus Qatar mazee? Enda hapo kwa search bar guys, uangalie Ismail Kone amepata injury nyingine serious man. Hadi yeye ameshtuka. Vile Kenya go, imagine the touch was not that serious, but I don't know what happened man. Mguu imekaa hivi, ameshtuka, ameangalia mguu yake akashtuka. Guys, let's pray for this young boy man. Quick recovery to Kone. Quick recovery to Kone. He is very young, very promising player. He loves representing his country. This World Cup mazee, ukipata injuries like this inaharibu career mazee. Let's hope that he'll feel good man. But sidhani kama hiyo mguu itafanya kazi at the moment because gosh, kwa hivi ni uchungu mazee. Guys, just go and watch that video closely. Hata mimi nimeshtuka.
Ni sawa, hiyo ya Cheke imekataa, hata nyinyi mmeona, lakini itabidi tumeingia classes za Kichinku. In fact, mimi hata nishaingia classes za Kichinku. Si mnajua nani next wanacheza nao? South Korea. Teacher aliniambia wewe tu na mburukanga susu tu su ta siaka siaka. Nimeget ama niende school fees yangu? Nimeanza kupata ama niende school fees? Susu ta unashuta shushu shuta. I want to wish Ismail Kone a quick recovery because that injury looked very bad. It looked very scary. It looked horrible. You could tell from the expressions of Canadian players and equally Qatari players, even from Madibo, who tackled him, and it was quite unfortunate. I don't think he meant to do it, but it can happen to anybody in football. And it is moments like those ones that are very scary in football. For some of us, or most of us who like watching football, it is those moments that put our spirits very low. And I really hope that Ismail Kone is going to be back very soon to still come back and play the beautiful game of football, because the injury looked like he broke his leg, and we can only pray and wish that he's going to be okay. So our thoughts and prayers are with Ismail Kone during this hard time, and we hope that he's going to recover as quick.
Football fans, as you pray today, pray for Ismail Kone. That injury did not look good on him. It wasn't a good thing. You even feel weird watching the injury, right? You could see it was written all over his face. If you pray, pray for him. We wish him a quick recovery. We are not here to ever say career over, no. We're here to say quick recovery and he will be back in football. If Jamal Musiala did it, he came back to football, and right now he's just playing as usual. Then Kone will be back, right? Let's wish him a quick recovery. But that injury wasn't. Quick recovery to him.
Pedri Gonzalez versus Bruno Fernandes head to head.
Yes.
Speed.
Speed. Pedri speed.
Right foot.
Right foot Bruno.
Left foot.
Left foot Pedri tunaweza sema.
Shooting.
Shooting Pedri.
Chance creation.
Bruno.
Skills.
Skills Pedri obvious. Yes.
Scoring.
Scoring Pedri. Bruno unajua ni how can I assist you?
Assist.
Assist, how can I assist you Mr. Bruno?
Who is the best player in the world right now?
Best player in the world?
Yeah.
Reece James.
Reece James.
Yes.
Who do you think is going to be the best player between Bruno Fernandes and Pedri Gonzalez in this World Cup?
In the World Cup. Let's go with Bruno.
برونو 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 يا سينيور برونو القوي برونو القائد برونو الأسطورة الجديدة في يونايتد برونو. أي كاريزما فيك يا فرنانديز، أي شخصية عندك يا برونو.
Sasa mali imefika, Arsenal wameanza kuwa serious jameni. Arsenal wameanza kuoverdo jameni. Na mimi naona kama huyu Arteta huyu manager wa Arsenal ameanza kuwa serious jameni. Wakiwa na Andrea Berta. Yaani wameshapeleka bid ya kuchukua Jeremy Monga. Jeremy Monga kutoka Leicester City anakuja Arsenal bana. Alafu soma caption ya Fabrizio Romano. Wamesema aje? Wanachukua huyo Tzolis na Jeremy Monga. Na baada ya hapo the main target ni Morgan Rogers. Hatutaki akuwe confused jameni. Wacha focus na World Cup. Wenyewe wameshajionea akiongea na Rais. Wameshapanga na kuja pale Arsenal. Bwana itakuwa force kubwa sana pale next season jameni. Nasikia Real Madrid wananunua madefender. Arsenal tuna focus na kununua mbele jameni. Tushajenga wall of Berlin. Nataka niwaambie watu wangu Arsenal, mu relax. Hii squad itaua watu at Jeremy Monga, Tzolis, Morgan Rogers. Ah, no. Hiyo timu ni mbaya bwana. Huyu Andrea Berta na Arteta wapimwe, fulani mingi wachunguzwe.
Na anyway, kama pia unataka jezi yako World Cup, kujia hapa Netbusters, RNG Plaza, first floor, shop F73, na pia hapa Jamia Mall, first floor, shop F76 jameni. Kuja hapa mchukue pamba zenyu.
Hear me out, guys. Hear me out. These two players here, Cristiano Ronaldo and Lionel Messi, this debate will never come to an end if you continue like this. But hear me out, guys. Name one famous midfielder from Argentina that you know played on that Algeria-Argentina game. Name one, apart from Enzo Fernandez. You cannot, because there wasn't. There wasn't a better midfielder on that game, on that Argentina game, apart from Enzo Fernandez. Portugal, you had Joao Neves, probably the best PSG CDM they have right now, probably. You have Vitinha, the best CM that PSG has today. You have an EPL record-breaking assist holder, Bruno Fernandes, on the same team, brother. On the same team. What do you want to tell us? Messi produced a hat-trick out of nowhere. Messi came on the pitch and produced a hat-trick out of nowhere. Out of nowhere. Messi dropped deep, took the ball, came and scored. A hat-trick, brother. A hat-trick. But when the camera turns to Cristiano Ronaldo, he looks like he wants to cry. Why? Because he's saying no one is passing the ball to him. Who do you want to pass the ball to you, brother? Go get the ball. Go get the ball like Messi.
Hii ya Vinicius Junior itasumbua. Yaani Mikel Arteta unapanga mambo gani hiyo jameni? Mikel Arteta unapanga mambo gani hiyo jameni ukiwa na Andrea Berta jameni? Hey. Yaani Mikel Arteta ameambia executive wa Arsenal wajaribu kununua Vinicius Junior jameni. Hii nayo itabidi dunia isimame, maadui washuke because they are not ready for this. 2026 2027 season itakuwa mbaya jameni. Bwana Mikel Arteta, you want me to fall in love with Brazil? Unataka nianze support Brazil World Cup jameni because of Vinicius Junior? Bwana wewe akikuja pale mbele itakuwa ni hatari, itakuwa ni haram football. Yaani imagine on the right wing, Bukayo Saka, the best right wing in the whole world. Number 9, Victor Gyökeres, the best striker in the whole world. Number 11, left wing, Vinicius Junior, the best left wing in the whole world jameni. Mikel Arteta unatupangia nini? Yaani kama nakubeba na EPL next season, bado umesema unataka vikombe yote yenye itacompete upite nayo jameni. Anyway, watu wangu, mimi nishaanza kuwa shabiki wa Brazil sababu ya Vinicius Junior. Na World Cup tumesema tunaachia wapi? World Cup tunaachia pale the anchor address. The anchor address, Northern Bypass, Marurui jameni, 200 meters away from Mirema Drive jameni. Kuja tujaze nyumba. Mexico vs South Africa game ya kwanza, grand opening of the UEFA of the FIFA World Cup 2026. Anyway, Arteta, whatever unajenga pale sana na Andrea Berta. Bwana hii naye ni mbaya. Vinicius Junior, ule ni muuaji. Hey! Rafael Leao nisijaribu kuona kwa mlango ya kuingia Arsenal jameni. Yaani Rafael Leao leo amecheza upuzi gani hiyo? The only wing anataka kwenda akienda pale Arsenal kama si Khvicha Kvaratskhelia, kama si Morgan Rogers, kama si Tzolis, ni Bradley Barcola. Rafael Leao hakuna ball anajua, hakuna game anajua jameni. Yaani anaguza ball hivi akitaka kupiga chenga kama Bukayo Saka, anageuka anakuwa Garnacho jameni. Hapana bwana. Hey, Rafael Leao. Wewe usijaribu kuingia Arsenal wewe. Wewe enda Chelsea au Manchester United, lakini Arsenal usijaribu kanyaga. Hatutaki huko watu wazembe huko. Huko nataka watu wako na unga na watu wanapiga skills. Watu kama kina Kvaratskhelia wacheze huko, akina Saka huko. Ai, alafu jamaa wa mask amalizia hapo bwana, hiyo pattern itakuwa mbaya next season bwana.
Cristiano Ronaldo is 41 years old. What do you expect, guys? He can't do anymore. He's just forcing himself because Lionel Messi is still on the pitch. Look at his 40 years old colleagues. Andoni Iraola, 43 years, coaching big club like Liverpool. 44-year-old Xabi Alonso, coaching a big club like Chelsea. But what is Ronaldo doing at 41? Still trying to convince himself that he can do better than Lionel Messi, which cannot happen. It will never happen, brother. Retire, look for a team, even if you'll coach on the Saudi Pro League. Look for a team, coach. Do something else. 41 years old. I've given you an example. 43 years old, Andoni Iraola is coaching Liverpool. Listen, Ronaldo fans, stop convincing yourselves. Stop convincing yourself. Messi is nowhere near Cristiano Ronaldo. Cristiano Ronaldo is supposed to compete with IShowSpeed.
Sasa mali imefika, Man City wameanza ujinga. Manchester City ya mzee kipara Enzo Maresca wameanza ujinga jameni. Yaani watu wametuma 121 million. 121 million. Hiyo ni pesa kununua wachezaji wangapi jameni? Atukwenda kununua Elliot Anderson. Yaani Elliot Anderson walikuwa wamepeleka 104. Wakakatazwa. Wakaambiwa leteni 121 na ujinga na upumbavu wamepeleka pesa jameni. Bana hii sasa wameanza kuharibu soko jameni. Eh? Na mali imefika ni kama Man City wameanza kununua uoga. Yaani 121 million hata utoe pesa yote. Simngeenda mchukue Bruno Fernandes pale Manchester United. If you want quality, yani utoe pesa hiyo pesa yote kwa mchezaji nusu. Ana huyo mchezaji hata hawezi kitu. Huyo mchezaji ni nusu.
Not a Premier League winner, not a champion. Hiyo pesa yote jameni ya nini? Na kama Man City imefikisha hapo, hatuna uoga sisi, hatuna uoga. Mkianza kununua mchezaji 120, tutaenda pesa tuweke 200. Na tunaweza kutuuzia hapo uoga. Tunabeba Premier League for the next 10 years. Na anyway, World Cup imeanza. Tupatane pale the Anchor address. The Anchor address, Northern Bypass, Marurui, 200 meters away from Mirema Drive. But mimi na support England. Na kesho ni Mexico versus South Africa pale, tupatane pale the Anchor address. Uniambie ni timu gani itashinda pale? Ni Mexico, ni South Africa, the Anchor address. Kuja tujaze nyumba bwana.
Nimeona Prezo ana invite players wa Arsenal wakuje Kenya. Mi sikatai, hata sisikii vibaya wakileta, mi sisikii vibaya. Bora tu wasilete players wanajua. Wasilete wale akina Saka, waleta wale academy players. Watu hata wao wenyewe hawajui, watu hata wao hawajai wajua. Tule tu academy ama ile team C ama team D. Usilete wale wakubwa. Juu utapigiwa kelele huku. Yeah. Atupigia kelele, si wivu inaongea. Lakini saa mbona ni wao tu wako lucky? Mbona tu ni wao wako
Kwa hivyo story ya Morgan Rogers kuja Arsenal iko very serious. Kwa hivyo story ya Morgan Rogers kuja timu kubwa Arsenal iko very serious hivi jameni. Yaani wamekuwa pale kwa England camp training jameni. Morgan Rogers amekuwa akiongea hapo, wamekuwa na mkutano na Eze na Declan Rice na Bukayo Saka jameni. Wana discuss vile atakuja pale Arsenal jameni. Ameshawaambia, amwambia I'm open to join Arsenal. Mimi sitaki kuona kitu kama Manchester United ama Chelsea mbele yangu. Bwana Morgan Rogers, enda angalia Morgan Rogers venye wanaoa matimu jameni. Bwana Morgan Rogers huyo alipata Manchester akawakunja mabao bwana. Alipiga Manchester vibaya sana bwana. Bwana Morgan Rogers, you are highly welcome to our club. It's a matter of time. A matter of time. Maliza World Cup kwanza, beba World Cup. Make sure Declan Omuchila anabeba hiyo Ballon d'Or. Make sure anabeba hiyo Ballon d'Or, mbebe World Cup huko. Bwana Morgan Rogers, you are welcome to our club. Welcome to Arsenal Football Club. Najua very soon Fabrizio ataconfirm story. Nitakuwa here we go. Mtajificha wapi maadui? Mtajificha wapi Morgan Rogers akuja pale Arsenal? Itakuwa mbaya. Bwana Morgan Rogers is just a matter of time yeye akue a Gunner. Na wanasemanga once a Gunner always a Gunner. Morgan Rogers to Arsenal, here we go. Amefutilia mbali story zote za Manchester United na Chelsea. Amesema mimi nataka tu kwenda Arsenal, kama vile Rice alikataa Man City za Bayern. Inakuwa tu hivyo tu kweli, kama pia vile Gyökeres alikataa Manchester United. Na hakuna kitu mtafanya. Tushaamua hivyo. Morgan Rogers to Arsenal, here we go very soon.
England World Cup 2026 against Portugal in World Cup 2026. Diogo Costa ama Pickford?
For now hiyo venye form iko naweza enda na Pickford.
Joao Cancelo ama Reece James?
Cancelo.
Cancelo over Reece James.
Yeah.
Nuno Mendes ama Nico O'Reilly?
Nuno Mendes.
Nuno Mendes.
Yeah.
Ruben Dias ama John Stones?
Ruben Dias. John Stones.
John Stones. Inacio ama Marc Guehi?
Marc Guehi.
Marc Guehi. Declan Rice ama Vitinha?
Vitinha.
Vitinha.
Yeah.
Elliot Anderson ama Joao Neves?
Ni ngumu. Joao Neves.
Joao Neves. Bruno Fernandes ama Jude Bellingham?
Ah, Magnifinto siku zote Bruno.
Bruno Fernandes. Bukayo Saka ama Bernardo Silva?
Bukayo Saka.
Bukayo Saka.
Yeah.
Rafael Leao ama Marcus Rashford?
Rashford.
Rashford. Oh, Rafael Leao.
Yeah.
Harry Kane ama Cristiano Ronaldo?
The GOAT siku zote.
Eh?
CR7.
CR7.
Yeah.
The GOAT.
Mwenyewe.
Ndo anabeba World Cup.
Anabeba.
Eh.
Morali imenisha manze. Hizi ni jezi gani Arsenal imetoa jameni? Apart from the home kit. Home kit iko sawa jameni. Home kit naye nimeipea 10 out of 10. Lakini away kit na third kit jameni, walikuwa wanafanya ma designer ndio wakatoa jezi kama hizo jameni. Wametupia mbwembwe hapa tu wana release jezi ya green. Watu wakafurahia wakanunua green zile za fake fake huko. Na nikamwambia tumtulie mwache kununua jezi fake bwana. Sasa hii ya green mtavalia wapi sasa jameni? Mimi nilikuwa nataka nivae ya green next season lakini imekataa. Arsenal amerelease juu ya blue na iko na ya gold jameni. Kwani tumekuwa Manchester United jameni? Tunavaa jezi gani hiyo jameni kusema kweli? Alafu third kit tumai hiyo wakati ya kina Xhaka, akina Elneny. Mbona tunarudia jezi jameni? Angalia third kit ilikuwa safi ya 2026 season jameni. Sasa hii ni vitu gani wametoa apart from the home kit? Home kit imepea 10 out of 10. Away kit naipea 5 out of 10. Third kit naipea 7 out of 10. Na wewe kama shabiki wa Arsenal, jezi yako Unanunua pale Netbusters, the only trusted shop in the whole world. Hapa Kenya tuta deliver everywhere. RNG Plaza, first floor, shop S73. Jamia Mall, first floor, shop F76. Bora make your order, chukua jezi yako, pamba safi, Netbusters to the world. Hapa siku zote ndo tutauza jezi safi. Lakini hapo kwa ratings hapo ya Arsenal, home kit 10 out of 10, away kit 5 out of 10, third kit 7 out of 10. Wewe kama shabiki wa Arsenal unanipea rating ya ngapi hapo kwa comment section? Twende nalo watu wangu.
Messi, I don't care if he is not top scorer or not. All I need, kama ata defend that cup, abebe times two back to back, it's okay.
Who do you think is going to be the top scorer in this World Cup 2026?
The competition right now is getting tight.
Yeah.
Eish.
Messi 3 goals, Harry Kane 2 goals.
Messi 3.
Tuendelee list ama unajua list?
Tuone na wenye the four best. Kuna Erling Haaland, alafu Messi, Mbappe na Messi na Harry Kane.
Erling Haaland 2, Mbappe 2, Messi 3 Na Harry Kane.
Hey! Wala lakini akiangalia kitu hivi, France ndio ako na best attack.
Hata Havertz bado alikuwa ako na mbili.
Havertz, lakini Havertz mimi sioni kama atafikisha mengi.
Oh, tunatoa pena. Tutoe pena basi.
Lakini akiangalia kwa hii front 3 kuna ingine mwechichi ya France akona, in short wako na best front 3, attack yao ni mwechichi.
So who do you think is going to be the top scorer?
I'm going with Acha niende tu na I'm going to see Kylian Mbappe.
So far so good venye muona mambo inachemka.
I'm seeing him. After that maybe Harry Kane. Harry Kane, yeah.
Messi no.
Messi, I don't care if he is not top scorer or not. All I need, kama ata defend that cup, abebe times two back to back, it's okay.
Sawa.
Yes.
Bye.
The goals will not be important, but the cup will be very important.
Sasa.
Yes.
Too loose.
Bwana msiniambie jamaa anakuja Arsenal jameni. Andrea Berta na Mikel Arteta wametupangia nini jameni? Ati Christos Tzolis anakuja pale Arsenal jameni. Huyu ni the best wing in the whole world. Hata Khvicha Kvaratskhelia hamfiki. Khvicha Kvaratskhelia hamfiki jameni. Angalia kijamaa vile anacheza hapo jameni. Angalia hizo mabao. Christos Tzolis ni muuaji jameni. Na kando na huyu jamaa, Morgan Rogers mwalimu pia Manchester anakuja jameni. Ai, ni muuaji jameni. Andrea Berta have changed our lives bana. Umebadilisha maisha yangu Andrea Berta. Eh? Na pia nasikia pia Bradley Barcola anaweza kuja in case deal ya Morgan Rogers fail. Na kando na hiyo Jeremy Monga pia anakuja jameni. Andrea Berta ametupangia nini? Mnataka kuwa jameni Manchester United next season. Mbebe EPL, Champions League, FA na Carabao jameni. Hapana bwana, Arsenal yangu na ai. Akuje. Kama ni huyu, wacha akuje jameni. Huyu ni muuaji. Wa huyu bana Manchester torokeni. Ati mmenunua sijui ati Ederson. Mnanunua midfielder watu wanunua watu wa kuua watu kwa mbele. Ati mnategemea Sesko. Kuna mtu anategemea Delap jameni. Timu ya Arsenal siku zote bana. Kuja Christos Tzolis ni mbaya.